Karibu kwenye segment ya SheriaTalk with Lule ambayo iko chini ya SNS. Kwenye segment hii utakuwa na mimi wakili Hamza Lule nikikuelezea mambo mbalimbali ya sheria, uchanganuzi wake na ufafanuzi wake katika kuwaweka sawa watu juu mambo mbalimbali ya sheria ili kuondoa sintofahamu kadhaa. Leo tutaweza kuzungumzia kwenye mikataba ya ajira. Tutazungumzia kwa ujumla juu ya sheria na mikataba ya ajira, nini kinatakiwa kuwepo kwenye mikataba ya ajira na nini cha kuzingatia pale unapokabidhiwa mkataba wa ajira. Iko wazi na inafahamika kwamba watu wengi wamekuwa wakipata ajira aidha sekta binafsi ya sasa na wamekuwa wakipewa mikataba. Hii imekuwa na utata mwingi, wakati mwingine wakishindwa kuelewa. Pia taasisi nyingi zimeshindwa kuandaa mikataba ambayo inakidhi vigezo na masharti ambayo yamewekwa na sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Kwenye masuala yote ya mikataba ya ajira yanasimamiwa vilivyo na weledi mkubwa na mwongozo kutoka kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini au Employment and Labor Relations Act ya mwaka 2004. Kupitia Employment and Labor Relations Act pia kuna kanuni ambazo zimetungwa ambazo zinaitwa Code of Good Practice. Kwenye hizi kanuni zimeainisha kwenye jedwali likitoa sample au mfano halisi wa jinsi mkataba gani wa ajira unapaswa kuwa na nini vinapaswa kuwepo kwenye mkataba huo na vipengele gani vizingatiwe. Kwa kuwa masuala ya ajira ni swala ambalo linagusa kabisa maisha ya mtu na mwenendo mzima wa maendeleo ya nchi na dunia kwa ujumla. So kupitia jedwali hilo au kupitia sheria ya ajira tunaweza kupata mwongozo wa sahihi wa nini mkataba wa ajira unapaswa kuwepo na nini kipengele kipi kinapaswa kuwepo na kinapaswa kutoa maelezo yapi. So kupitia hivyo leo tunajadili na kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine. Kipengele cha kwanza ambacho kinatakiwa kupaswa kuwepo kwenye mkataba wa ajira ni wahusika, au kwa lugha ya Kiingereza neno linatumika ni parties. Kwenye mkataba wa ajira lazima kuonyeshe nani mwajiri na nani ni mwajiriwa. Tukiwa na maana ya kuwa lazima anayeajiri awe anatambulika na anayeajiriwa lazima awe anatambulika. Mwajiri anatakiwa kuwa na address yake kamili na mwajiriwa anatakiwa kuwa na address yake kamili. Lengo la kipengele hiki haswa ni kuweza kubainisha uhusiano halisi uliokuwepo baina ya pande hizi mbili, kwa sababu litapotokea tatizo lolote, kila pande itajua nani wa kumwajibisha au nani anapaswa kuhusika naye. Kwa mfano, siku hizi kumekuwa na swala la watu kuajiriwa kupitia kwa mawakala. Kwa mfano, mimi Hamza naajiriwa na Sky, lakini wakala wake ni SNS. So huyu SNS ni wakala, lakini mwajiri wangu mimi ni Sky. So mkataba unatakiwa ueleweshe vizuri kwa kusema nani mwajiri na nani mwajiriwa, ili siku mkataba wangu ukivunjika au nikiondolewa kazini kinyume na sheria, basi nijue nani nitampeleka mbele ya mikono sahihi ya sheria. Kipengele cha pili ni place of recruitment, yani sehemu ambapo wewe umepata ajira hiyo au umechukuliwa na kuajiriwa. Kipengele hiki ni muhimu sana. Kwa mfano, unaweza kuwa umeajiriwa Dar es Salaam na place of recruitment ikawa Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Place of recruitment au sehemu ambayo wewe umechukuliwa na kupewa ajira ina hoja za msingi na inaweza ikaleta shida, kwa sababu kama utaondolewa kazini, moja kitu unachotakiwa kuhakikisha ni kupewa nauli ya kukutoa kazini mpaka pale ulipochukuliwa. Kwa mfano, place of work, sehemu ya kazi ni Mwanza, na wewe recruitment ilifanyika Dar es Salaam, ukatolewa Dar es Salaam ukapelekwa Mwanza. Ikitokea umefukuzwa kazini, unapaswa kurudishwa, kupewa nauli ya kurudi Dar es Salaam. Ndio umuhimu wa kipengele hiki. Pia kuna place of work. Lazima mkataba wako uonyeshe sehemu ya kazi wewe ni wapi, umeajiriwa wapi, hiyo kazi itafanyika sehemu gani. Mikataba mingi ya Kitanzania huwaga inaandikwa hivi: place of work shall be Tanzania, au place of work itakuwa Tanzania. Maana yake wanaweka general kwamba huyu mtu ataajiriwa akifanya kazi Tanzania, lakini ni vyema kwa taasisi kukaa na kuhakikisha kwamba zinataja eneo husika. Kwa mfano, sehemu ya kazi ni Lindi, lakini mwajiriwa huyu Atafanya kazi sehemu yoyote ambayo yeye atapangiwa. Hii ni place of work. Lakini kuna kitu kingine ambacho muhimu sana kinapaswa kuwepo kwenye mkataba wa ajira ni maelezo ya kazi husika. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kuita job description. Kwenye hichi kipengele lazima kionyeshe kwamba mwajiriwa cheo chake ni nani. Kwa mfano, Hamza Lule anaajiriwa hapa kama legal officer, hiyo ni title yake. Pia lazima ionyeshe duties, yani majukumu yake ni yapi, kwa sababu kama anaajiriwa legal officer kazi ni nyingi, lakini kwenye mkataba lazima ionyeshe. Kwa mfano, Hamza Lule anaajiriwa kama legal officer wa SNS. Kazi yake ya kwanza kuhakikisha anahudhuria mahakamani, anatoa ushauri wa kisheria, ana faili dokumenti mahakamani, anaenda mahakamani kusikiliza kesi na anaweza kusimama kuwa mwakilishi wa kampuni hii popote pale. Sasa job description lazima ionyeshe vizuri majukumu yangu, na hii maana yake ni kwamba ili niweze kuwajibika ipasavyo kwa mwajiri wangu na mwajiri aweze kunipima ipasavyo kuwa kama naimudu kazi yake au siwezi, kwa sababu job description inaweza kawa inahitaji kwamba niwe nafanya appearance court au niwe na prepare document au na endorse document, lakini kumbe mimi ni unqualified person, sio mtu ambaye nina vigezo vya kisheria. Hiyo kazi itakuwa imenishinda. Kipengele kingine ambacho muhimu ni malipo au ujira au stahiki za mtu. Huyu mtu anaajiriwa hapa atalipwa shilingi ngapi? Kwenye kipengele cha ujira ni kipengele muhimu sana, kwa sababu lazima kionyeshe kwamba atalipwa shilingi ngapi, atapewa allowance ya shilingi ngapi. Kwa mfano, unaajiriwa utapewa labda milioni 1 au 2, lakini allowance utapewa kila wiki, utapewa nauli laki au utapewa hela ya chakula 50,000. Pia lazima kipengele hichi kiwe kinaainisha vitu kama bonus, kwamba mtu akifanya kazi vizuri zaidi huyu anapewa nini. Sasa hii yote ipo kwenye ujira. Pia kwenye ujira lazima kuwe na kitu kinachoonyesha kama kuna makato. Ina maana mtu kama ameajiriwa atakuwa anakatwa, mfano bodi ya mikopo atakuwa anakatwa, atakuwa anakatwa NSSF mfano, bima ya afya na vitu. Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima viwe vinaainishwa kwenye mkataba, na pia swala la kodi lazima lionyeshwe kwamba atakuwa analipa kodi kwa mujibu wa sheria, ili kuondoa sitofahamu pale ambapo umeniambia mshahara wangu mimi 500,000 na kuja kupokea ni 200,000 kwa sababu sijui kwamba kuna hayo makato. Kitu kingine ambacho muhimu na lazima kiwepo pia ni masaa ya kazi. Je, mimi masaa yangu ya kazi ni mangapi? Sasa sheria imebainisha wazi na imeweka kazi kabisa kwamba kwa mujibu wa sheria kwamba masaa ya kazi mtu anatakiwa kufanya kazi masaa 9 kwa siku. Ina maana kama unaingia saa 12 utatoka saa 11. Mtu anatakiwa kufanya kazi ndani ya siku 6. Imeainisha hivyo sheria. Lakini pia imesema kwamba huyu mtu kwa wiki anaweza kafanya kazi labda masaa 45. Ikaandika pale sheria. Sasa swala la masaa ya kazi lazima libainishwe. Likibainishwa, ina maana tunaweza kuwa kwenye nafasi sahihi ya kujua kama nimefanya kazi ipasavyo. Je, kuna swala la overtime? Na je, overtime nitalipwa vipi? Hii yote unaweza kuichambua kwa kuangalia masaa ya kazi. Pia unaweza, kipengele kingine ambacho ni muhimu kwenye mikataba hii ni kipengele cha kufanya kazi siku za sikukuu, siku za mapumziko. Lazima kuwe na makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa kwamba ikitokea imekuja siku ya Eid al-Fitr, Christmas, Pasaka, unanihitaji niwe kazini, unapaswa kunilipa. Sasa kama unapaswa kunilipa, haya maandishi haya ili niweze kukuwajibisha hayapaswi kuwa random. Lazima yaandikwe chini na kila mtu aweze kujua wajibu wake sahihi. Pia kipengele muhimu ambacho kinapaswa pia kuwepo ni probation. Probation period hiki ni kipindi ambacho mwajiriwa anapimwa uwezo wake wa kufanya kazi na mwajiri. Lakini wakati huo akiwa analipwa, huyu mwajiri anakuwa mwajiriwa anafanya kazi kipindi cha probation akipimwa. Je, wewe umesema ni engineer mzuri sana. Umesema ni architecture mzuri sana. Umesema wewe ni journalist mzuri, unaandika column mzuri. So kipindi hiki tutakupima hizi column ni kweli au ulikuwa tu umejimwambafai kwenye CV yako. Sasa probation period ipo kisheria pia, lakini probation period si vyema ikazidi miezi 12. Kipindi hiki ni kile ambacho mwajiri atampima na wakati wa probation Kuna mambo mengi. Somo la probation ni kubwa kidogo, tukipata muda basi tutaweza kuelezea pia. Kitu kingine ni lazima ionyeshe severance pay labda. Hii ni kiinua mgongo. Ikitokea mtu ameondoka kazini atalipwaje? Mkataba unapaswa kuonyesha. Sasa severance pay nayo ni darasa kubwa kiasi, nalo tukipata muda tutaweza kulizungumzia kwa upana wake zaidi. Pia mkataba wa ajira lazima uonyeshe kipengele cha termination. Ikitokea tumeshindwana, imetokea kuna jambo haliko sawa, nini kinavunja huu mkataba? Kwa mfano, au hujanilipa mshahara wangu wa miezi mitatu, au automatic mkataba huu utakuwa umevunjika. So kipengele cha termination ni lazima kielezee, lazima kifafanuliwe nini kita amount termination na nini akileti maana ya termination, ili watu wote wawili waweze kuwa kwenye mzani sahihi na ufahamu juu ya mipaka yao na kujua nini haswa kinatokea au kinasitisha mkataba. Kipengele muhimu sana ambacho kinapaswa pia kuwepo ni likizo. Sasa kwenye likizo kuna utata mwingi sana. Wengine hawaweki likizo, lakini likizo ni takwa la kisheria, kwamba sheria imesema kila mtu anahitaji likizo kwa miezi 12 ya mwaka. Anapaswa kupata likizo ya siku 28. Hii ni likizo ya kawaida ambayo kila mwajiriwa anapaswa kupewa. Kwenye hii likizo mwajiriwa anapaswa kulipwa fedha, na fedha zilipwe kabla likizo haijaanza. Na si sahihi kwa mwajiriwa kuacha kwenda likizo na kuchukua fedha. Hii imekuwa ikifanyika mara nyingi, watu nafika time ya likizo, unaona it's better nichukue huu mpunga nifanye mambo yangu mengine kuliko kwenda kulala nyumbani siku 28. Lakini likizo ni kipengele muhimu sana. Kuna likizo ya kawaida ambayo nimeizungumzia pia, lakini kuna likizo ya uzazi. Ni hii pale ambapo mama anapojifungua anatakiwa kupatiwa likizo, au anapokaribia kujifungua lazima apewe likizo ya uzazi. Pia sio mama tu, kwa sababu mama amepata mtoto akiwa associated na baba, na familia ni baba, mama na mtoto. Baba pia anastahiki kukaa nyumbani kwa siku mbili tatu kumwangalia mtoto mzuri ambaye amezaliwa, kujua mwenendo na kushughulikia mambo yake. Likizo ya tatu ni ya ugonjwa. Sasa hii ni likizo ambayo inatokea pale mtu anakuwa anaumwa. Binadamu tumeumbwa na tunaumwa, tunapata afueni, tunaishi, tunaendelea. Ni swala la kawaida kibinadamu, even hata wanyama pia wanaumwa. So sheria imetambua kwamba mtu anapoumwa basi apewe likizo. Sasa likizo ya mtu anaumwa anakuwa entitled, anapewa siku kama 126. Kwenye hizi 126 akiwa anaumwa, ina maana siku 63 huyu mtu anastahili kulipwa mshahara wake kamili. Na ikitokea zimezidi siku 63, 63 za pili huyu mtu anatakiwa kupewa nusu mshahara, kwa sababu point inakuja kwamba huyu mtu haingizi pesa at this moment. So angalau kupunguza machungu hapa, anapaswa kupata nusu mshahara. Takwa lingine ambalo kisheria lipo ambalo linahitaji kuwa kwenye mkataba ni mkataba unatakiwa kuspecify dispute. Ikitokea dispute, mgogoro, utata umejitokeza hapa, nini kinapaswa kufanywa? Utata huu utatatuliwa kwa njia gani, kwa namna gani? Hivi vyote vinapaswa kuainishwa kwenye mkataba. Sasa hivi ni vipengele muhimu kabisa ambavyo nimevitaja ambavyo vinapaswa kuwepo kwenye mkataba wa ajira. Hii kupitia vipengele hivi, kampuni au taasisi zinapaswa kuandaa mikataba yao kiweredi na kuepusha sitofahamu nyingi za kupelekana mahakamani kwa kushindwa tu kuainisha sahihi vipengele kwa mujibu wa takwa la kisheria. Ni vyema kupata mwanasheria ambaye atakuainishia na kukutengenezea mkataba wako vizuri. Kwa upande wa mwajiriwa, anapaswa kusoma kila kipengele cha mkataba ili kuepusha kusema no, nilikuwa sijui. Sasa kawaida sheria iko wazi. Kutojua sheria sio kinga. Na kama mkataba ulisign, hauwezi kukataa kwamba wewe ulielewa kila kitu. Maana kuweka signature kwenye mkataba wako ina maana kwamba umeunderstand content ambayo iko kwenye ule mkataba wako, ndio maana ukaweka sahihi yako. Sasa baada ya mkataba kuwa na vipengele hivyo vilivyoainishwa kisheria na vimekamilika, kitu ambacho kina backup au kinapaswa kuenda sambamba na mkataba ni kipengele muhimu ambacho taasisi nyingi au waajiriwa wengi hawaelewi, ndio wanapaswa kuwa nacho. Hiki ni document Ambayo ina backup au ina support mkataba. Hii inaitwa code of conduct. Kampuni zingine wanaita kama work policy. Hii ni nini? Hii ni nyaraka ambayo inaonyesha jinsi uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa utavyosimamiwa kwenye nyanja mbalimbali katika kufanikisha na kutekeleza malengo ya taasisi fedha. Kwa sababu tuna uhusiano wa ajira, mwajiriwa apate ujira wake, mwajiri ya make profit, business endelee, uchumi ukue. So unapopata ajira, unapopewa mkataba, hakikisha unapewa code of conduct au code au work policy. Hii itaainisha mambo yafuatayo. Kwanza, kuna baadhi ya kodi zinaainisha dress code ya ofisini ni nini. Umeajiriwa wewe ofisini as legal officer, lakini unakuja ofisini umevaa pants almaarufu watu wanaita kinjunga. Hii sio kodi. Wakili ana kodi, atakuja nayo ofisini pia. Umeajiriwa daktari, kuna kodi za madaktari. Kwa dress code ni muhimu. Lazima kwenye code of conduct, dress code au work policy zinakuwa imeainishwa ni nini. Pia lazima ionyeshe kwamba vitu gani havitakiwi kufanyika kazini. Ulevi, kuvuta sigara. Je, nikivuta sigara kitatokea nini? Nikilewa kazini kitatokea nini? Code of conduct inatakiwa kuainisha. Je, nikipatikana na criminal offense nini kitatokea? Ikitokea nimepata ajali nini kitatokea? Kwa hiyo code of conduct au work policy inaelezea vitu vyote. Inaelezea harassment, harassment hazitakiwi, bullying hazitakiwi, ni itakutambulisha kitu kimoja au nyingine. Pia kwenye code of conduct lazima ionyeshe kwamba disciplinary hearing zitafanyika vipi. Yaani disciplinary hearing ni pale inapotokea tatizo la kinidhamu. Kwa mfano, je, nimechelewa kazini, nini kinafanyika? Nitapewa warning, nitapunguzwa mshahara, nitapelekwa kwenye kikao cha nidhamu, nitapewa barua, nitaandika barua. Kwa hiyo kodi inaelezea. Kodi pia inaelezea, kwa mfano nikiiba fedha nini kitafanyika? Mkataba wangu utakuwa umevunjika. Kwa hiyo kodi inaelezea haya yote. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi unaweza kujua mipaka yako ni ipi. Kodi inaelezea attendance, natakiwa kufika kazini saa ngapi. Siku hizi tunaona makampuni mengi yameweka teknolojia kwamba ukifika utaweka alama zako za vidole, itarekodi umefika kazini saa ngapi. Kama unafika kazini saa 2, inasema ufike saa 2, wewe unafika saa 3, utarekodi, itarekodi. Then kodi inasema kwamba mtu atakayefika saa 3 basi tutapunguza mshahara. Kwa hiyo kodi inaelezea kila kitu. Kodi itaelezea endapo mtu huyu mfanyakazi wetu amesafiri, ameondoka, ameenda nje ya nchi, allowance yake inatakiwa iwe shilingi ngapi? Je, yuko Dar es Salaam anaenda Mwanza, kodi itasema kama yuko Dar es Salaam anaenda Mwanza, ataenda kwa flight, na flight atapandiwa daraja, atakatiwa tiketi ya daraja gani, either economy or business. Pia hoteli anayotakiwa kukaa ya gani, nyota 3, 4, 5. Kodi itasema je, per diem akiwa huko ni shilingi ngapi? Atalipwa laki au atalipwa laki na nusu? Anapaswa kula msosi wa shilingi ngapi ikiwa kama ofisi inalipa. So inaelezea mtu huyu ametoka Dar es Salaam anaenda Lindi, atatumia usafiri gani? Okay, kama atatoka Dar es Salaam anaenda Lindi, it's better atapanda basi la VIP class, ndio kampuni inakata hivyo. Sasa hivi vitu vyote havitoki from nowhere, havitoki hewani tu, vinaelezewa kwenye kodi. Kwa code inakuwa inaelezea mustakabali wote na jinsi mtu anavyotakiwa kufanya kazi, mazingira ya kazini. Hivyo vyote vinaweza kuelezewa kupitia kwenye kodi. Sasa baada ya kutambua kwamba mkataba una nini, unasapotiwa na nini, pia kinachotakiwa kufuata sasa ambacho ni muhimu kujua kwamba ukipewa mkataba wa ajira nini unatakiwa kufanya. Kwanza, ukipewa mkataba wa ajira hakikisha unasoma kila kipengele ambacho kipo kwenye mkataba huo, uweze kuelewa vizuri na kujua majukumu yako ni yapi na nini sio majukumu yako. Unaweza ukapewa mkataba ukasoma job description, ila wewe hujasoma vizuri. Kuna kipengele kimeandikwa pale wewe ni daktari au engineer, alafu kuna kipengele kimeandikwa kwenye job description utafanya kazi yoyote ambayo utakuwa assigned.
Sasa siku bosi anakwambia bwana, leo unatakiwa ufagie hapa ofisi. Unasema haiwezekani. Lakini bosi anakwambia kwenye mkataba wako imesema kwamba kazi yote atakayokuambia kufanya supervisor wewe utafanya. So unaweza kujikuta haujaelewa vizuri. Kupata clarity ni muhimu. Kwa hiyo soma mkataba vizuri. Pili, kuwa na utulivu. Tulia kwanza. Unajua swala la ajira ni msoto, tunasota sana. Then siku ambayo unapewa mkataba, kitu cha kwanza tunachoenda kuangalia ni malipo. Mshahara 500,000. Se 500,000 hii kidimbwi nitakuwa sikauki, sijui wapi wapi wapi. So baada ya kusoma yale mambo mengine. So cha msingi baada ya kuwaza bata kwanza kutokana na mshahara wako, soma vizuri, kaa tulivu. Shirikisha ndugu, ikiwezekana mama, baba, kwa sababu wana uweledi na vitu. Pia unachotakiwa kufanya kitu kingine ni kuhakikisha kwamba nakala ya mkataba wako umepewa. Usisaini kwanza, omba nakala, ondoka nayo. Kaka nayo nyumbani, omba muda. Kampuni nyingi ambazo zina uelewa mkubwa wa haya mambo, kama hawana haraka, wanakupa at least wiki 2. Usome, uelewe, then utakuja mezani. Wengine wanaweza kuambia no, unaweza kwenda nao, kutambia lini ukiwa tayari tupigie simu. Wanakupa muda, wanajua kwamba unahitaji kutulia na usome uelewe. Hakikisha nakala yako umepewa. Pia usiombe ushauri wa kifungu chochote kutoka, yani usiombe ushauri wa jambo lolote linalokusumbua kutoka kwa mtu anayekupa mkataba. Mimi nimekuajiri, nimekupa mkataba. Then kuna kifungu mimi nimekitengeneza specific kwa sababu mwajiri anatengeneza mkataba kwa interest zake yeye. So unaenda kumuuliza kipengele ambacho yeye ana interest nacho. Always hawezi kuguide vizuri kwa sababu yeye anahitaji kutekeleza interest zake. Cha mwisho ambacho ni cha msingi zaidi, hakikisha una consult mwanasheria. Aidha ndugu au mwanasheria, unaweza kuomba hata msaada wa kisheria. Wanada msomi na mkataba hapa, lakini naomba unisaidie, kuna kifungu ABC sijaelewa. Umeelewa? Sijaelewa mkataba wangu, sielewi umeandikwa muda sioni, unasema ni wa muda gani? Kwa hiyo atakwambia kama mkataba wako wa specific, na hiki ni moja ni kipengele muhimu sana kwenye mkataba, ingawa nilikisahau kidogo, muhimu, lazima ujue muda, duration, utafanya kazi kwa muda gani. So ukikuta wameandika muda, utajua. Je, muda ukiisha tuna renew? Utajua pia kwamba muda ukiisha tunaweza kurenew. Hatuishi, umeisha hatu renew, nitapewa notice, nitaambiwa. Lakini kama muda hujaandikiwa, basi we tunashumu ni permanent kwa sababu wewe hujaambiwa mkataba wako unaisha lini. So ukimfuata mwanasheria atakuchambulia, atakwambia no, this is not right. Likizo hawajaweka, probation hawajaweka, remuneration yako hawajaweka period. So mshauri mwajiri aweke hivi vipengele, then uje mezani. Kwa yote kuhusu mikataba ya kisheria nimekufafanulia vizuri kuhusu vipengele vinavyotakiwa kuwepo kwenye mkataba wako wa kisheria. Nini maana ya code of conduct, ni muhimu iwepo ili uweze kujua mipaka yako, na kipi cha kuzingatia kabla haujasaini mkataba wowote. So hivyo ni muhimu kwa darasa letu la leo au elimu yetu fupi kuhusu sheria za mikataba. Iko ndo ambacho nilikuwa nimekuandalia na iko ndo kitu ambacho pekee cha kuzingatia. Ukiwa na swali, maoni, ushauri, contact zipo, unaweza kuni address na kupata majibu yote ambayo ya maswali hayo yatakayoulizwa. Asante.